Na ushirikiano na sekta ya kibinafsi umetajwa kuwa nguzo ya kufungua fursa nyingi za biashara barani Afrika. Rais wa chama cha wenye biashara na viwanda Dr. Eric Ruto amesema bara Afrika linapaswa kuongeza biashara baina ya mataifa yake ili kunufaika kutokana na fursa zilizopo chini ya mkataba wa biashara huria.
Wadau wa sekta ya biashara wanasikitikia kiwango cha chini cha biashara baina ya mataifa ya bara Afrika ambacho ni asilimia 15 pekee, wakionya kuwa bara hili linaendelea kukosa nafasi muhimu za kiuchumi licha ya kuwa na idadi ya watu inayokuwa kwa kasi zaidi na soko huria kubwa zaidi ulimwenguni.
It is not merely a market for the future, but it is a market for today.
The next frontier of economic growth and development is here on this continent, and it starts with this African Commerce and Industry Summit.
Wadau wanahoji kuwa kuimarishwa kwa biashara miongoni mwa mataifa ya bara Afrika kutahuisha viwanda na kuboresha mifumo ya uongezaji thamani kwa bidhaa, hali itakayopunguza utegemezaji wa masoko ya nje.
Our young people, the Gen Zs, are waiting for opportunities. There are several young people who are not in training, not in employment, not in education, and that is the time bomb for this continent.
The choice we make today will determine the resilience and competitiveness of our economies for generations to come.
Miito hiyo ilitolewa kwenye kikao cha kabla ya kongamano la uchumi na viwanda litakaloandaliwa jijini Nairobi mwezi Oktoba mwaka huu, ambapo wawakilishi wa serikali, wawekezaji na wadau wa sekta ya kibinafsi wanatarajiwa kujadili hatua za kuinua biashara barani Afrika.
We are expecting 5,000 professional delegates, 350 exhibitors, and more so on the other side is that we are expecting, of course, we have prepared business deals, approximately 100 of them.
Trevor Ngindo, Darubini.